Kiongozi ni mwenye kutafuta suluhu kwa matatizo, sio kuleta matatizo zaidi kwenye uongozi. Na sasa tuzamia hili ambapo naibu rais William Ruto amepata tabu kuhutubia wananchi katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu.
William Ruto yuko kwenye ziara ya kujipigia debe kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Na vile vile inadaiwa Ruto alipata tabu baada ya vijana kuanza kurushia msafara wake mawe.
Maafisa wa polisi wamelazimika kuingilia kati na kuwatawanya vijana hao.
Sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari mwenza Kevin Ogutu apate kujujuza ni yapi ambayo yamejiri kwenye eneo la Kisumu.
Salia hapa katika eneo la Kondele ambapo muda mfupi uliopita naibu wa rais aliweza kukumbana na baadhi ya wenyeji wa eneo hili la Kondele katika mji huu wa Kisumu, ambao bila shaka hawakufurahia ziara yake ambayo leo imekuwa ni siku ya pili. Ni ziara ya siku tatu ambayo ilianza jana kwa kuzungumza na vijana katika taalamu mbalimbali katika kaunti hii na eneo hili la Nyanza, na mkutano huo ulifanyika katika eneo la Suzanna Owiyo Art Center, na hii leo asubuhi alikuwa anatarajiwa kuzungumza na wananchi hapa katika eneo la Kondele, hii ikiwa ni mojawapo tu ya maeneo ambayo alitarajiwa kuzungumza na wenyeji wa kaunti ya Kisumu. Hata hivyo, kabla ya kufika hapa aliweza kuzungumza na wenyeji hapa katika main bus stage, kituo kikuu cha basi cha Kisumu, lakini kukakuwa na kizaazaa katika safari yake ya kutoka katika kituo cha basi cha Kisumu kuelekea katika eneo hili la Kondele, na kulingana na picha ambazo tumeweza kupata hapo awali, hali haikuwa shwari hapa katika eneo la Kondele, kwani ilibidi walinda usalama waweze kutumia vito za machozi kuwatawanya wale ambao bila shaka hawakufurahia kukuja kwake katika eneo hili la Kondele. Kile ambacho wale ambao wanasikiza eneo jina Kondele kwa mara ya kwanza ni kwamba ni eneo ambalo ni ngome ya kubwa ya kisiasa na ina historia yake, kwani ni hapa ambapo baadhi ya wanasiasa huweza kufika na kuzungumza na wananchi, na kwa hivyo ni eneo lenye umuhimu yake ya kisiasa, na kuna baadhi tu ya wenyeji ambao walikuwa wameamua kwamba naibu wa rais Daktari William Ruto hatofika hapa. Walikuwa wengi na bila shaka imekuwa ni kizaazaa ya aina yake. Kwa hivyo baada ya hapo yeye vile vile akaweza akapata nafasi kwa kuwa kuna baadhi tu ya wale ambao walikuwa na yeye, hasa waendesha bodaboda, na mbali na hayo vile vile kulikuwa na walinda usalama ambao walihakikisha kwamba aliweza kufika hapa, japo ilibidi azungumze kwa chini ya robo saa kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Na katika mazungumzo yake akasema kwamba yeye amekuja na mazuri kwa wenyeji wa Kondele, na akasema kwamba ametoa shilingi milioni 2.5 kwa mahasla wa Kondele, na mbali na hayo pia akasema kwamba amepeana shilingi milioni 2 nyingine ya mama mboga, japo hatuna habari kamili ni nani amepewa fedha hizo na ni vipi makundi hayo yataweza kupata fedha hizo. Na katika mazungumzo yake vile vile akarushiwa mawe na tuna picha hizo, na akasema kwamba ni ombi lake kwamba hali kama hii isiweze kuonekana siku nyingine, kwa sababu amesema kwamba kuna uwezo kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ama viongozi ambao bila shaka wameweza kutuma vijana ili waweze kumhangaisha au kuleta kizaazaa ambayo tumeweza kushuhudia hapa. Kwa hivyo safari yake katika eneo la Nyanza bila shaka inaendelea, na kutoka hapa safari yake inaelekea katika kaunti za Migori na Homa Bay ambako atakita kambi adhuhuri ya leo hadi kesho jioni, wakati ziara yake rasmi ya eneo hili ya siku tatu ambayo ilianza kesho itaisha kesho. Ziara yake ambayo ilianza jana itaweza kukamilika hapo kesho jioni. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka katika eneo la Kondele katika kaunti ya Kisumu, na rejesha kwako studio.
Shukran sana Kevin Ogutu kutoka maeneo ya Kondele katika jimbo lile la Kisumu. Kwa kweli kauli alizozisema naibu rais William Ruto ni kwamba kila kiongozi apewe nafasi aweze kupeana ajenda zake, ideolojia zake kwa wananchi waweze kumsikiza. Hali kama hiyo ya kuweza kumfurusha haikuwa vyema, kwa sababu si jambo zuri tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Mimi kufikia hapo sina la ziada ila kumshukuru Maanani kufikia hapa nasema asante. Jina langu ni Suleiman Yeri.
Nami pia mtazamaji natia kikomo kwenye taarifa za leo mashinani mchana wa leo. Nimekuwa wako hadi ya Mwasiwa. Hadi wakati mwingine tena atakaporidhia Maulana, kwa heri.